Mapera ni kwa shamba yangu. Yaani mtu anataka kupopote kwa shamba yangu.
Wewe mzee umeharibika kichwa.
Tulia niwaambie kwanza. Mko na shida gani? Mnajua nini? Acha mimi niwaambie kitu. Yaani mtu amekula mapera huko kwao. Alafu anakuja choo korokoro mzima kwa shamba yangu. Mtu anakuja kupupu kwa shamba yangu.
Ni nani?
Yaani pupu yote yani nashangaa mpaka kama imetoka kwa mwili ya mwanadamu. Mtu amepupu kwa shamba yangu. Ui, inapiga kelele hapo. Tulia, tulia kwanza, tulia kwanza. Nitakujisimando, nitakusiloketi, unasikia? Sitaki ujinga. Tokeni hapo mtoke huko. Ama ninyi ndio mmekuja nini kwa choo kwa shamba yangu?
Kwani sisi tumekuja tu nyumbani.
Baba tembea nami. Baba tembea nami.
Yaani mtu hata mpaka nikifika kwa shamba yangu, kwa shamba yangu sina amani. Hapo ndo nasikianga ati nabii hana heshima kwao. Yaani mtu anakuja mcheni kwa shamba yangu, mtu anatoka tu kama kwa shamba.
Kaka, yaani wewe ukuni hapa, hii ni kama choo iko hapa ama siweji?
Kaka kwenye Nataka kutulia nikwambie watu wamegusa shamba yangu imekuwa siwe. Na ninaenda kuripoti kwa serikali.
Si wewe mwenyewe.
Serikali nisaidie. Hapo hapo kwa shamba yangu anabadilisha inakuwa siwe.
Si wewe mwenyewe.
Kaka yangu sio mimi.
Nani kapupu kwa shamba yako hapa?
Kaka kuja kwanza, kaka mwana utu dislocate kwa locate kwa transplant. Kama nikasirika, naweza kumonopolize,
Kaka, mimi nimekuja tu kukuulizia, nimekuja tu kukuulizia kaka.
Kaka kuja nikwambie kaka.
Eh.
Mtu kakuja choo kwa shamba yangu.
Huyo
Mtu kakunya mapera kwa shamba yangu.
Mroge huyo. Kaka.
Ati mseme nini kaka?
Mroge huyo. Kuja nikwambie.
Tulia nikwambie kaka. Mimi niko na mtu kwa mganga kule Masaba.
Huyo mgangezi huyo.
Alafu mganga akatamoroga, huyo mtu atoka na kabichi kwa kiuno.
Alafu arudi akunywe mahali alikunywa.